Ni
E bana, fresh fire moto mambo mukide danga cheshega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko Zanzibar asubuhi na mapema niliingia Mtakatifu Joseph minara miwili kwenda kumwomba Mungu wangu, na leo Jumapili ya Pasaka. Nimefarijika sana katika miaka 12 na miezi 11 na Jumapili moja nimesalia hapa Zanzibar Ngome Kongwe. Nimefarijika, nimefurahi sana. Leo tulikuwa tumechanganyika na wazungu na Wahindi nini.
Wewe
Misa yetu ya kwanza leo ilikuwa Kiingereza tu.
Kiingereza tu.
Nimefarijika sana, nimeona kama niko mamtoni.
Umo waingi muomba Mungu umo.
Wapo hapo ndo wote katika kumuomba Mungu wetu. Kwa kweli nimeshukuru sana. Na kama unavyoona Zanzibar, neema ndio imeanza.
Na mvua imenyesha kubwa kweli kweli. Nasema bahati ya Simba ni mvua.
Mvua inanyesha afu inakuja jua sasa lile lenyewe lile.
Naliona.
Jua la ubaya ubwela. Ukitaka kujua jua la ubaya ubwela wewe ulize Almasri ndo analijua jua la ubaya ubwela ni jua la aina gani.
Wanalijua. Ilianza kama mvua hivi afu baadaye ikaja jua.
Yaani wanajua hawataki kuleta kumbukumbu zao kabisa kwa Simba Sports, lakini target yetu ni kwenda final. Na kwa nguvu zake Mungu naomba tumalize mechi hapa hapa. Hiyo ndo nachomuomba Mungu wangu. Tumalize mechi hapa hapa na imani kikosi tulichokuwa nacho, wachezaji, technical bench, Fadlu David Gadola Mwembamba ana uwezo, timu unavyoiona ilivyo na vitu vyote, na ball balance, na ball technical, na ball brain, ina ball speed, na ukiangalia tuna wachezaji ambao wenye quality hali ya juu.
Wewe.
Hata sisi wana Simba tunajimwamba fire, yani tunaongea neno lolote ambalo unaliona kabisa ambalo haliharibu taratibu za nchi yetu. Tuna enjoy.
Sikukuu leo, pengine mchezo wa leo utaamua furaha mule sikukuu vizuri ama mambo yatakwenda tofauti?
Target tu tupate furaha. Sitarajii kwamba tupate mauzi, japo mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni, naomba tupate matokeo yaliyokuwa sahihi. Na ndio maana utakuta mashabiki wengi wa Tanzania wengi kwa ujumla wamekuja wamehudhuria hapa, akiwemo kakaangu Saleh Toshi, naye yupo. Yupo hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, nimeona ujio wa wana Simba wengi wamekuja katika kuisupport timu, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine pasi na shaka na yote dadangu.
Kibisawala, Elie Mpanzu mkemia huyo namzungumziaje?
Drill machine malizia Kibisawere, Elie Mpanzu drill machine Kibisawere.
Hebu irudie hiyo.
Elie Mpanzu drill machine Kibisawere, mtu ya watu, mtu ya Kongo, ana vitu vyote, ana ball speed, ana ball brain, ana ball fitness, ana vitu vyote ambavyo vilivyotengamaa. Kwa hiyo ana idara vyote, ana vitu vyote.
Kakamilika yani. Hana mpinzani. Ukimwangalia angalia anakuja kama nani yule?
Yule kwa duniani mimi sijaona, mimi naona yuko kwa ligi yetu hakuna hata kumfananisha naye.
Kwa ligi yetu, mfano kwa ligi yetu.
Sana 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 utapata dhambi tu mbele yake.
Acha mmoja.
Kwa hiyo hutaki kumfananisha na mtu aina yoyote. Elie Mpanzu weka mbali na familia yako.
Ulaya.
Ulaya hamna hata anafikia yule hatari.
Acha bwana, acha bwana.
Yule Ulaya anacheza timu ya aina yoyote, iwe Arsenal, iwe Liverpool, iwe nani, anacheza na anaanza kikosi cha kwanza.
Na anaanza.
Na kila siku atakuwa anaondoka na mpira kwa mpira alikuwa anasema hajapata bahati ya kwenda Europe. Ndio maana yake.
Level zake ni Europe huko. Huku Bongo basi tu.
Europe. Bado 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 bado. Hapa hapa anacheza anacheza anacheza.
Huku ni Simba tu.
Simba si timu kubwa ndio maana yupo.
Nafasi ya 4 mpo. Kuna watu wanaumia hiyo.
Kama kawaida ile. Bado bado. Bado.
Hii ndio maana ubaya ubwela.
Bado maji wataitamma.
Maji wataitamaa.
Wakati sisi tunapanda aeroplane, wao wanaendelea kupanda matembele, ndio maisha waliojichagulia hayo.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja pamoja tusizala bajaji, ndege tufikishe nyumbani.